Bwana Yesu asifiwe. Kesi inapotokea na itatokea tu in future. Saa hii mko hapa na nguvu mwaka wa Esther, sinaona kuna mali na kibarua. Saa hii huwezi jua venye nakuambia. Wewe ng'ang'ana tu peke yako bila watoto. We yote hapa ako hapa. Wewe ng'ang'ana tu, si unapata pesa. Kuna kasiku itakuja hiyo miguu ianze kutetemeka. Kuna wakati itakuja hiyo mikono ikae hivi bila kujua. Angalia, nginya Mũgĩkũyũ oigire he handũ hakinya ũragie nũ wĩ njanyu. Iwe ndo nĩguo ũkaririkana ngũhũrĩra ũ thimũ. Waciarie Kaini na Abelo. O itherũ-inĩ hau. Na ndũrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai aca kwathire ũũ. Ndũrĩ na gĩtũmi kĩiganu. Mzee bado wako hapo. Ni misare tu inapotea. Ngoja ipotee tu. Lakini maandiko inasema naam. Okay, aliyejaza podo lake hivyo, podo ni kusema ujaze nyumba. Hata hii Zaburi inasema wakiwa wanacheza hapo kwa meza, watoto wakiwa wameizingira, hiyo fujo na kelele inafurahishaga mzee na familia. Imagine we Pastor Rose, imagine ile kelele inatoka kwetu kwa nyumba we, imagine uende nyumbani uikose. Kelele ya Sam, kelele ya Naomi na kelele ya huyu. Anatembea, anaanguka hivi, anakaa hivi. Hiyo nyumba masaa inasonga. Eni. Na wanaomba bila wewe kujua. Wewe hawakuombeagi. Usikiagi Naomi Samuel amekwambia moja mama nikuombee kitu fulani. Haleluya. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Adui wakija maishani. Angalia, adui ni mtu amekuja pale. Amekwambia hujanilipa nyumba. Amekwambia nini? Amekwambia nini? Amekwambia nini? Uko na watoto 10. Hata kama watatu wanne wanaweza kosa kukusikia, si uko na wako kudefend already. Nikuwapigia simu haro? Haro? Kunaenda hivi? Haleluya. Njoroge. Kinuthia. Nĩngwenda 5,000 mathaa macio mangĩ. Na sio vizuri mzazi akuitize pesa alafu akuje kudai. Bwana asifiwe. Mzazi wakati mwingine mzazi akuitiza pesa ama akudai, akuitize pesa na utume. Usikimbize sana. Alikulea na aliinvest a lot in you. Bwana asifiwe. Nimesema hivi, mzazi ambaye mtu ambaye hataki watoto, mama hataki watoto, bwana hataki watoto, masiku itakuja ya kushindwa na maadui kisizo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani na sawa mama nawaambiaga zaidi watoto sababu unakutaga watoto wengi kabla mtu aongee na baba yake anakaaga sana. Hiyo mama haibikagi. Hiyo mama akifika mwisho. Hello. Niko na urumwe. Urumwe ni grupu mathia atumia. Niko na hii, niko na hii saa 9 nilikuwa nasema nginya nataka kutumiwa. Kwenda undumire kindu. Netho ngone matano arenda utume ngiri. Na hiyo maurumwe ukijuagi wakipewa. Ha, uliza hiyo neighbor mpaka hapo tumefika, yeye anasikia namna gani?
Nasikiaje?
Uliza hiyo neighbor utasikia Mungu ama watu. Ukisikia mzee anasema anataka watoto wawili, zaa watatu. Wewe bebana hiyo mzigo tu. Hata kutusi sikatai, kuna wazee hutusiana. Bwana asifiwe. Huku niambia, tulikuwa uniambie. Wewe ngoja aongee. Katoto kakija atatulia. Hakuna mtoto akiwasili dunia hii, mzee hunyamaza. Nimesema ukisikia mzee anasema watoto ni wawili, pata watatu. Na umwambie niko hivyo. Atatoa fujo siku tatu. Tatu tu asitazidi. Alafu atazidi kuleta unga pia. Utang'ang'ana wakati katoto kataletwa pale Thika ama Hoya, atakuuliza nega goka gatu. Amekuja nini? Ine, amekuja nini? Akija ona huo mtoto anakaonea huruma kama Musa. Anasema katolewe kwa sanduku ninakapenda. Ukisikia mzee amesema sitaki. Sitaki, wakati anasema sitaki pata. Si Firauni alisema sitaki kuwaona. Sitaki na sitaki. Mungu ni mwaminifu. Hiyo tu wakati wanatoa hiyo masauti, Mungu akafanya mtu ashike mimba ya kijana. Na akaja duniani na akawa mkubwa. Ilo cio nĩ gũciara ciana no matter what. Tondũ cio gwake kwaragio atĩa mũriũ nĩ baba kwaragia atĩa? Pata watu ni baraka wakija shida inaishaga. Bora akuje na alie na aitwe jina yake. Gũkũra nĩ kwa Ngai na nowe kũmũrera. Ariugaga na ũngĩagĩũka ũkanjĩraga, na ũngĩagĩũka ũkanjĩraga. Mwingine akija unaniambia? Yaani Bwana Yesu asifiwe. Siwaambie wanipa jua hivyo tafadhali.
Jua hivyo.
Hivyo na ni mapema wewe kama mama za watoto mapema. Za watoto mapema, hiyo shughuli umalizie. Uanze kulea na kununua mashamba pia ya kukuta wakikuwa wakubwa. Haleluya.
Amen.
Nataka uende pale First Timothy. First Timothy, wewe uko na Biblia First Timothy. Timotheo wa kwanza. Are you all there? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ai, ngoja niongee mambo niende kwetu niombee katoto waka sababu kuna wengine wanashindwa reverend leo. Eh? Kwani umeongea magani? Bwana asifiwe.
Amen.
Nani ameona Timothy? Timotheo. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza pale 2 mstari wa tuanze 8 pale. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 8 inasema hivi. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 8 inasema hivi, tukienda kumalizia. Basi nataka wanaume, hapa hasemi wanaume, nataka wanaume wazalishe kila mahali. Kama si maandiko. Basi nataka wanaume wazalishe kila mahali. Mungu hasemi mwanaume azalishe kila mahali. Nataka wanaume. Na sababu nasikika kwa mitandao na nyinyi wazee mnanisikia, na wewe uko na mzee kwa nyumba. Uende waambie mzee wako hivi, tukiwa pamoja sisi ni wanaume na wazee wa Mungu. Maana inasema mzee ahakikishe ameleta watoto duniani. Mzee tukiwa wote, wewe kwako, huyo kwake, huyo kwake, si dunia imejaa wanaume. Mungu anapoumba mwanaume ama kijana kama ule unaona pale, anaona uzao. Nĩmũraigua? Ni kumaanisha tukitokea hapa kwa hii gate ama tuende mwe kwa primary tunafaa kukuta watoto wamejaa hivyo. Tukienda secondary hapa chini watoto wamejaa hivyo. Nursery wamejaa hivyo. Tukipita hivyo sio tu nursery, hata huku nje hufai kwenda kilomita nyingi bila kuona mama ako na mimba. Unaona mmoja amepita hivyo ameenda Kizito, mwingine ameenda Dagamatu, mwingine ameenda Hoya. Alafu ukienda maternity wako huko wakiwa wanangojea kupata, ukienda mahali wanatokea kwa sindano ya mwezi moja wamejaa. Une kiarume mutaraitwa ndĩroiga. Kasi ya maindi yagithoma maandiko maya. Kila mahali kunafaa kujae watoto. Na hiyo sio kazi ya wamama peke yao. Mungu anasema wanaume, sababu ndio wanakataka watoto. Wanaume ndio hukataa, wengi ndio hukataa, wanasema ongereka angĩtwaga gũtiga nawe. Ongeza. Ule uone economy penye iko. Mungu hasemi mambo economy hapa. Anasema umuogope ajenge nyumba. Umuogope akuonyeshe njia ya kupata school fees na kila kitu. Haleluya. Kwa hivyo kama wewe ni mama uko hapa, uende uambie mzee wako ukifika nyumbani, Ngai ni arenda ciana zako na zangu sijae kila maha. Wewe hujaisikia Nazari inasemekana haina watoto? Hamjaisikia hii mambo? Wamekunywa pombe, wamefanya nini? Hakuna watoto. Na wewe pia uko kwa Mungu hutaki kupata na wala hawapati sababu ya pombe. Rĩu thĩ ndĩathira. Si dunia inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Watoto na hapa ushike. Mungu asemi mwanaume. Unajua mwanaume kama angesema mwanaume, mwanaume angepatwa na roho ya kuzurura. Usikiake mwanaume ako na watoto bypass, ako na watoto Ruiru, ako na watoto Hoya Kenyatta Road, ako na kijana Hoya, wathi wakora kana kani na gaku thukuru karibu gaka. Ni mwanaume kwake kwake, ule mwingine kwake, ule mwingine kwake, alete watoto. Na hata kitabu inasema watoto wanakaa mizabibu. Mzabibu unakaa namna gani? Yeah? Nani ameikula tule tuzabibu tunakaa black twa Githurai Hoya? Tunahesabu na hurbaru na watu ama mahali. Tule tuzabibu twa black. Nani ameikula twa 50? Ama twa bau? Tunakuwa tugapi kwa hiyo kamuti? Ũthiĩ ũgũre thabibũ. Wende ununue zabibu. Rĩu nĩkĩ wa Morgan ũramaka ngigwo? Ununue zabibu. Uangalie ni tugapi tumeshikwa shikwa pale. Ndio wewe uone watu wengine wako na mzaha. Haleluya. Bwana Asifiwe. Tunaomba chakula, utajiri ukuliwe na nani? Pesa itumiwe na nani? Lazima tupende watoto, tuache vita na Jehova. Bwana asifiwe. Wanaume kutoka leo mjue ni kuzaliza kila mahali, ni kumaanisha hivi mwanaume mtu tunapoenda shule tunasikia watoto wa fulani, watoto wa fulani mkutano. Ni watoto wa fulani. Ni unajua utazaa watano sita hivyo, alafu nao wakazaane. Wakizaana ndio. Na mwingine na hapo. Ni mpaka mkutano na itano watoto wako watu wanashangaa. Kama wakati tumezaliwa tukiwa watano. Nadhani boma yetu tumezaliwa tukiwa watano. Sasa hakuna mtu hana watoto, kuna mtu hana boma, mambo hayo. Unadhani za hiyo baba yetu kupitia baba yetu tuko na watoto wangapi Kenya? Kupitia my dad na my mom. Unadhani kuko na watoto wangapi? Eh? We, kabla Yesu arudi unadhani uzao wa mtoto utafika wapi? Katoto kote kako na hiyo kadamu, hiyo kadamu, hiyo kadamu, hiyo kadamu, hiyo kadamu. Ni itaenda pali. Haleluya. Hebu imagine mtu azae kamoja na atulie. Agigetwo Ngai, agigetwo. Haleluya. Na usiniambie unakosa mtoto. Mimi nimeombea mama wengi sana wakapata mtoto. Usiniambie na sipatagi, nilikosa. Ukikosa enda kwa madhabahu. There is God in here. Bwana asifiwe.
Amen.
Huku akiinua mikono iliyota kata pasipo hasira wala majadiliano. Kwa hivyo wazee wanafaa kuombea boma zao bila hasira. Wewe mzee uko hapa kama unakuwa na hasira. Hasira sio Mungu. Bwana asifiwe. Ama haijataja hasira. Hasira na majadiliano. Majadiliano ni mambo kama siasa. Haleluya. Siasa sio mzuri. Bwana asifiwe. Lazima usiwe na siasa. Uwe mtu mwenye hana hasira kwa boma. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni na uwe mtu ambaye hana fujo. Bwana asifiwe. Kama mzee katika familia. Wa mama nao ndio wanafaa kuomba Mungu, apige magoti walie kabisa. Mzee ameambiwa inue mikono juu, aombe dakika 5, aende kazi akatafute. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo, okay, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu. Mavazi ya kujistiri pamoja na adabu mzuri. Tero ya neighbor mama lazima afaage vizuri. Mwambie hiyo neighbor lazima awe mtu wa kuvaa vizuri.
Vizuri.
Mama mwenye ambaye ameolewa afae vizuri. Na mavazi ambao angalia mbele ya Mungu inamheshimisha Mungu. Na moi watumia. Ukiwa mama uleavyo watoto watakuwa hivyo. Mtoto umleavyo ndivyo utakavyovaa atakuwa akijua kuna vaagwa hivyo. Utakavyoongea kuna watoto watajua kunaongeagwa hivyo. Na hasa ukiona watoto na huku njiani wanaitana ijika, setani, matako. Mambo hiyo yote inatanangwa na watoto. Kama hiyo shida sio environment na hapo wanachezeaga ama shule, shida ni mama. Maana nasema wamama wafanye nini? Yatwaria madhuri. Na atumia hivyo, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujitiri pamoja na adabu mzuri. Kwa nini wamama wanaambiwa kuwe na adabu? Sababu wengine ina uwezekano wa kuwagi nayo. Tori cio ngihe adabu ciake kinyite hata muri adabu ciake kinyite. Ah, uliza hiyo neighbor adabu zake zimefika wapi? Haleluya. Adabu ni kusema. Baba Liamu, wewe uonage wa mama ana adabu.
Naonaga wengi sana.
Na mama ana adabu. Kuna mama anaweza tusi mtoto ukuwa hapo. Jika. Unajua mtoto mama akiita mtoto jika, hajaita mtoto, ameita mzee. Nani alileta huo mtoto? Kwa hivyo jika kubwa ni nani? Huyo mama ako na adabu. Ni saitani. Na alafu unamuita mpaka makalio. Nani anaye? Makalio ilete mtoto. Mama afae vizuri. Akuwa kwa nyumba, mbele ya watoto, kila mahali. Na pia aya mtu wa adabu, adabu. Mama ako na adabu, anafaa kuanzia na adabu kwa nyumba hadi church mpaka kwa society.
Mungu akisema wawe na adabu, kuna wenye akisema hivi alijua kuna wenye ambao watahitaji duniani kuambia wakuwe na adabu. Wewe hujaienda kwa boma ukakuta mama anaficha sapo. Chapo ilikuwa inanuka, rogeo ni moto, imetupwa kona ile sababu kuna mgeni amekuja. Ameiweka hapa kwa kiti hapo mpaka utoke, hata kama utatoka saa 6. Kuna mtu ako na adabu?
Ana.
Ah, sababu kile ninakosea, Mungu anakosea kusema hivyo. Wafanya vizuri na wawe na adabu mbele ya watoto. Watoto mwale afyo ndivyo wakuwe. Na nimesema hivi, ukiona katoto kanatukanana na hapo atachachu sikie katoto kanatukanana. Kama sio hapo kwa society area kwenye kanisa ama shule, kengine hata akajaenda shule kanashindaga na mama yake. Na baba akijiangalia baba watoto anaona sio yeye anaitanaga hivyo ati kamemkopi. Uguo nĩ kuga kana karuta ndeto icio kũrĩ ũ?
Kwĩ nyina.
Nyina ũcio ũtarĩ na hada. Yeni. Bwana Yesu asifiwe. Ulize hiyo neighbor mama kama mama. Hadafu ciaku ikinyĩte hata mũri. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima uwe na adabu. Unapoongea uwe na adabu. Haleluya. Imagine mama mwema unamwachia pesa 500 asubuhi. Badala ya kusipagia venye zitaenda hadi siku jioni sababu economy venye iko na kuna yuba yuba, akamba kugira mandathi bagiti. Imagine mandazi packet mzima. Na anahorodi ine ine saa hiyo masaa hata akiwa jiani anaitoa anakula. Sisemi kula mandazi ni vibaya, lakini lazima tuikule na ada. Ah, tena ni jua hivyo.
Jua hivyo.
Ukiwa mama lazima uwe na ada na sio tu na uko we. Na sisemi tu kwenye manyumbani, sisemi tu hapa hadi kanisani. Unajua wamama kama mimi mchungaji hakuna kitu naweza fanya kanisani nikose kujua. Mimi niko nakuwa ndani ya roho. Hata jikoni ya kanisa, kama wewe ni wa jikoni, ujue ripoti yako yote inafikiaga Mungu. Alafu inajulikana na pastor. Ulize hiyo neighbor anakuaga ofisi gani church? Muulize hiyo swali. Ah, ulize hiyo neighbor hiyo swali, anakuaga ofisi gani church? Ũrĩa wothe okorwo wa riko, ũrĩa wothe waneka riko gũtirĩ ũndũ Ngai atoĩ. Ĩĩ, ona mũhunjia thaa irio itamenyaga. Aya, kĩrĩu gũtirĩ ũndũ ũtamenyaga tũrĩ ahunjia na ti kwĩrwo mũno nĩ andũ ine. Mungu wanga analeta malipo. Pero ũcio ũngĩ tori ũcio ũngĩ ũcio neighbor maybe ĩbu namna gani? Toko nĩ rwahaitha thubu wa irio wa andũ ũkaũrangĩra. Kana cabaci inya. Ama umeienda mahali watoto wanasafua kama wale wakati tutaanza kukula kama hapa unapea watu wako nyingi. Watoto wako unahakikisha hizi lazima iende kwa mtoto wangu hizi. Hizi. Na siogopi watasema nini. Huyo mtu hana ada.
Adabu.
Haleluya. Hiyo ni kosa nini? Na ndio hao maevangelist wangu na wale ambao hutumika pale kwa madhabahu niliwakanya kwenda jikoni. Usiende hapo kuonyesha una adabu. Imagine servant ahithĩte irio na akarangira itikoywo. Kana evangelist. Voice.
Cia ciana.
Unajua wewe hujaisikia watu wanakosania jikoni? Yeah? Ũkaigua mahĩtanĩirie biũ kwanja nyama. Nĩ ihĩtanĩirio biũ. Cia cabaci ndũ cia ngũkũ. Ah, ĩro ũcio ũngĩ ndũkanatuĩke wa mĩthemba ĩyo. Lazima wewe mama akora utaanza kuikumwaga mafuta yako pole pole. Hiyo nikasema my evangelist wangu servant whoever wala hapana simama kwa madhabahu nisikuone jikoni. Usikuwe una adabu alafu uende kuonyesha jikoni kweli hata kama unahubiri pale unasimama hapa una adabu. Unaweza zivi, unaweza ficha chapo hapa. Na nĩ hiũ hĩndĩ ĩyo ndũramaka. Haleluya. Ah, hilo sio hadabu irorwo biũ. Kuna mama wengine kanisani hoya kwa masherehe, hata kwa nyumba unakuta mama ameweka chai ni moto badala ya pose. Hata utulithia muthuri. Anapowekelea chai hapa na huyo. Na ni sai. Anywa kanini. Na ni wake. Sema ni si mtu aitize pesa. Ukienda kukula ama mkikuwa mnakula pale table, mnakunywa na watoto pale. Uone mzee ameamuka ameenda na huko bedroom kukulia huko.
Wina thina ni wehera. Hiyo ni chai na uji. Wiki uji. Sasa hiyo mama ako na miaka 32. Na je akifikisha 50? Sema ni. Haujaienda mahali mkasaviwa chakula uko no mwene tara uko naona unajua ugenini unafaa kula na adabu.
Na adabu sana.
Ugenini huwezi enda ati chapo zimeisha hapa uanze kusema ni ndigaru. Rĩu nĩkĩo wanjia kũria rĩu. Ĩ no gũtũmanĩrwo wa bobu rũciũ. Inabidi kutumanwa yapo. No kairwo tamenya na karia mũndũ ũcio. Na mali tulienda, kuna mali tulienda mpaka mtu anatoa viazi kwa sahani yako. Unajua mimi nahubiri, mimi naenda kula nikiongea pale na nikiongea neno, lakini mwingine anaona kama sina haja na chakula. Na akaruta waru anatoa hiyo viazi na naona atoe tu yangu ni mpaka na anamaliza. Hii chafu iko na mwenyewe hii. Imagine na huko nje watu wako hivyo na wewe kanisani bado utuletee kukosa adabu. Rũciũ nĩ kũgĩa adabu Emmanuel, mwĩre ũcio nĩ ũgũcigia. Ah, mũgeithio mwĩre nĩ ũgũcigia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na nini? Zini maandiko imesema adabu mzuri. Uwe mtu ako na adabu mbele ya umma, mbele ya watu kila maha. No ti ati irio nĩ inyihire na nĩ ma ũinũkire nacio. Ta gũkũ no kũrĩgayo irio ti we ũtũmwo nĩ we utumwe na hapo na huyu mama tuko hapa leo sababu tutakula. Ati ukifika pale uko na shughuli zingine. Unaenda na kabagi mpaka unaagiza umenunua kale hakamwagi mpaka kitu inakaa maji. Hii ni maid andika maid anafanya tabia mzuri, tabia mbaya tukua na yeye kuna mamaid wanabebaka omo. Na anagawa mpaka chumvi. Na anakata sabuni. Na mpaka uga. Sasa unashindwa hii shopping na ulifanya wiki mbili imeisha aje na siku kadhaa. Si ilishughulikiwa na mtu ana ada? Tukiwa Wakristiano ndio tuende mbali, lazima tuwe na ada. Ukiwa mbele ya watu usikubali kumwaga mafuta yako, usikubali kujimwaga wewe mwenyewe. Haleluya. Kubali kuwa na adabu. Tole sio koletwo hana tamuri sio koletwo hana atia. Na kama umeona kama Emmanuel mpaka hapa tumefika, ulikuwa mtomo hoya, ulikuwa unaona muthai na adabu muohere mwenda kuona nduka. Nilikuona lakini usirudi. Uliza nipa kama aliona mtu, uliza aliona mtu ana adabu. Tu ako na uwezo wa kuambia mtoto wake, tusamanie na hukurehe leo. Tane hapo nikuletee. We! Kwa sada. Bwana asifiwe. Lazima mtu awe na adabu mzuri. Ukiona mtu ana adabu wewe umwambie na wewe ucenjie we tondu twerirwo ni umsomee maandiko. Twerirwo andu magĩe na hada na moyo wa kiasi hiyo mambo si kwa sio si okay. Na moyo wa kiasi si kwa kusuka nywele wala okay kwa dhahabu na lulu. Wala kwa nguo za thamani. Okay, hii mambo na kusuka nywele ni vizuri kuelewa ukiwa mama katika hii dunia tuko. Usije ukajaribu kunyoa nywele. Usije ukajaribu. Bwana asifiwe. Mimi nasema sio kwa kushuka nywele. Mungu anaposema sio kwa kushuka nywele, lazima uwe mwerevu. Nywele zinafurahishaga wasee sana. Mnajuaga hivyo wa mama? Ithwari ya mutumia ucio waku tugacuire kuona gathia.
Gakoragwo ge fire.
Bwana asifiwe. Nywele inafurahishaga mzee kabisa. Bwana asifiwe. Eni. Na ndio mama ukizoea kunyoa nywele, mzee ukoanza kumudai pesa ya nywele, hata ya unga inaweza potelea hapo. Mungu hana shida na kushuka nywele. Mungu ako na shida na wale watu wako na 10,000, anaenda kwa saluni anatumia 7,000. Analepeswa, analepeswa, anawekwa sijui nini sijui nini. Mpaka finally unakuta nini, unakuta kuna shida katika hiyo family. Nikimalizia sababu ya muda inasema hivi, lazima nywele sishukue, lakini sishukue na heki. Usitumie pesa ya mzee tena anakuta anaacha 7,000, anakuta 5 wa siku ulitengeneza nywele. We mtakosana na kutakuwa na shida kwa family. Na anasema pale nikimaliza ya kwamba wala dhawambo kiruru. Inasema hivi, bali kwa matendo mema. Matendo Kwa hivyo mama lazima awe na matendo mema. Tero coke ciiko ciagire, ta mwĩre ciagire biũ. No okorwo he kĩndũ tũkũhĩtanĩria na atumia Emmanuel, nĩ ciugo ici Ngai araria haha. Reke njigue ndũrĩ na hadabu. Hata ukithioma thioma na hada. Mambo yote fanya na hada. Ni roho ũngĩ twereka tumwambie neighbor shika hivyo. Ni bali kwa matendo kama ipasavyo wanawake wanao ukiri uchaji na uchaji wa Mungu. Hao ni watu wa kanisani. Bwana asifiwe. Mwanamke, hebu turuke pale mpaka 15. Luka 15. Yani Timotheo wa kwanza 2:15 nasema, walakini ataokolewa kwa uzazi wake. Kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso. Kwa hivyo wamama, kutozaa kutafanya uende jehanamu. Kutozaa. Kuna wamama watafika mbinguni sababu ya kuzaa. Haleluya. Iwe cheza tu na kuzaa watoto. Walakini wataokolewa kwa uzazi wake. Ataokolewa kwa uzazi wake kama akidumu katika imani. Nani anafaa kuwa na imani? Tunafaa kuwa nao sisi zote, lakini imani kubwa inafaa kuwa na nani? Ndio aaminie nani kuishi? Azae na pia awe na imani. Nani anafaa kuaminia mzee kuona mazuri maishani? Nani anafaa mzee akienda kwa job asubuhi anaambiwa baba fulani usisituke na usiwe na hofu na gũkwagira. Hata kama huna kitu saa hii, enda na Mungu ako na wewe na kutakuwa kuzuri. Mama wengine sababu ya kukosa imani wanaulizaga wazee swali gumu, ni kama wazee ni walikarao. Sina kitu saa hii. Unasikia mama mzima ambaye mzee wake ako na miaka mingi kumuliko anamuuliza, so sina lakini so unataka tuishi aje? Hii maisha hata inanichokeza. Na wamama mjihadhari kusema mbele ya mzee maisha imekuchokeza. Unataka afanye nini na hana? Haro hujatuma gutire kuragira kohanaga atia? Hello. Hello. Kotaro ratuma cia ngurubu ya thaa 8. Hapana sijapata. Kwani wewe ni kiwete ya mzee? Ukiwa mama lazima uwe mtu wa imani kubwa ya kuamini. Unajua mzee ukimwambia mzee anahitaji mama ndio aishi. Behind a successful man there is a woman behind doing what that woman and kitia mzee nguvu na kuaminiia ya kwamba hata anapoenda kutakuwa kuzuri. Ni gũkwagira mbere muthuri wakwa ndukamake we wamũthinĩkania no mwĩra no nyina kagũtira atumia maragia ũguo ciamani. Niĩ wathaka ũguo tũrathiaga gũkũ nĩ ngũhera nĩngũgũtiga. Mama lazima aaminie mzee maisha mazuri, lazima aone watoto watasoma. Bwana asifiwe. Na siku ya leo usitese kesho, lazima uwe na imani. Mimi naongea hivi sababu mama bila imani hawezi saidia mzee, atamuongeleza vibaya na amunyime haki zake zote. Rĩu ũkoraga athuri makĩita we to mwene mũrata wakwa. Nilikuwa napewa story ya mzee mmoja mahali na rafiki yangu. Sijui ni corona ilivuruga mambo yote, kazi na nini. Sasa mzee akiwa ameketi pale kwa nyumba anachora tu. Unajua mzee uchora. Mzee uchora. Wakati unaona mzee kama hafikiri wewe achana naye. Anachoraga. Anachoraga. Nahitaji maombi, akuwa ametulia hivi uchora. Sasa bibi alienda miezi 2 tu akipea mzee chakula, mzee chakula, mzee chakula. Finally anakuja anaingia kwa nyumba kama hii hivi, anaambia mzee, bado umekalisha matako hapo? Kai, huyo mzee umemrejeza zero. Huo niko mwina athia. Finally alikuja akamutusi na alikuwa huyo mzee alikuwa ananiambia rafiki yake alikuwa anaandika venye anaambiwa anaambiwa anaambiwa. Finally akaanza kuambia marafiki zake nitajinyonga hivi karibuni. Ngoja niwaambie wa mama. Na ndio sababu naonanga wazee ni wachache kanisani. Why? Batiga manyongwo mĩciĩ. He kaũndũ ngĩra mũthuri arigwo kanitha ĩyo ndĩragĩra. Naendea nini? Naendea nini? Wakati uko mwisho muaminie kesho je? Muonie rũciũ no gũkwagĩ.
Hata kama ni school fees hakuna, muonyeshe kutawezekana. Mzee ukimtia nguvu umsukume, ĩndĩ gwagathuri endaga gũthitũrwo tu. Kagũthitũrwo nũ? Enda ũkwĩrwo nĩ mwende, wĩ wa magegania, sweetheart, my dear, everything. Ruta ciugo icio rĩrĩa kwĩna thĩna. Lakini wengine mashida ikija gũthiagwo toro tene gũkĩrĩragwo, tondũ ũcio kanĩregete kũrĩra. Ucio neighbor kama analiaga, ucio neighbor analiaga. Na anaenda kitanda ndio hii. Anaenda kitanda hii ndio hii imeshikana na ukuta, akarora na kuu. Anaangalia na huko. Na akiguswa usinisumbue. Huyo mzee unamuua. Unamuua. Angalia, na ataanza kupunguza kilo. Na kama kwao kuna mbegu ya ukahaba ataenda nje. Akamutiraji ndoa ya mwana. Lazima umwaminie ya kwamba hata na wamama msikie sababu hapa lazima hii maneno niongee. Wamama tukitoka hapa, watu wakiingia kwa hii nyumba, stress zote wacha hapa kwa gate. Na kama itaingia table room, isipite hiyo room nyingine. Isijaribu. Na hii mambo haina pastor. Hii mambo haina reverend. Niĩ nĩ maguta njitĩrĩirwo ma gũtongoria kanitha no ndigathekene, ndĩ mũthuri wene. Thajeri. Lazima imani ifanye ka na watu waaminiane ka kesho njema. Haleluya. Nigetha ciana ikore kwĩna thayũ. Bwana asifiwe. Imani iwe mbere, uaminie mzee wako ya kwamba atagaria na sabata. Nĩtũrageka.